لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika zoezi la kuhakiki vikundi vya taasisi zinazosafirisha mahujaji. Tunajua kuwa hija ni ibada na taasisi zina jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha mahujaji wanaweza kuondoka kuanzia Zanzibar mpaka kwenye ibada yenyewe kwa kufanyika ibada inavyotakiwa. Hivyo Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana imechukua jukumu la kuweza kuzifanyia tathmini hizi taasisi kwa kuweza kuzijua kwanza zilipo. Hija ni nguzo ya Uislamu ambayo ina matini ndani yake, sio mtu yeyote kuweza kufungua kikundi na ikainasafirisha mahujaji, lakini hawajui lengo na pia hawatimizi yale malengo ya sheria na taratibu na kanuni zilizokuwa katika Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Hivyo kwa leo hii tumeweza kupitia taasisi nne ambazo tumeweza kuhojiana nao. Kwa kweli wamezungumza na wao changamoto, hususan changamoto tulioikuta ni kubwa kutokana na upandaji wa dola ambao kwa mara mwanzo, kwa sababu safari hii wametoa ofa nzuri kwa baadhi ya vikundi, lakini dola inapanda kila muda tangu walipoanza kutangaza. Mara mwanzo walitoa ofa na dola walikuwa wanapokea 2700, lakini hadi leo tunazungumza nao dola wananunua 2738. Hivyo tumekubali kuyachukua haya yote yao ambayo yana mapungufu, na kwetu kwa serikali tutachukua, tutaweza kushirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha ibada ya mahujaji wanaotoka kwetu Tanzania visiwani pamoja na Tanzania bara wanaweza kufanya ibada zao inavyotakiwa na kiutaratibu.
Salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 24 mwezi wa 10 2024 tulifanya ziara ya kuzitembelea baadhi ya taasisi ambazo ziko chini ya UTAHIZA tukishirikiana na wenzetu wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Lengo kuu ni kuzitambua taasisi zenyewe, uwezo wa taasisi, lakini viongozi ambao wanao taasisi. Lakini kikubwa zaidi ni kujua uwezo wa taasisi, jinsi wanavyoweza kuhudumia mahujaji. Alhamdulillah, tulitembelea taasisi nne ambazo zote kwa ujumla wake ni taasisi kongwe na za zamani ambazo zinaonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kuhudumia mahujaji. Kikubwa ambacho wametueleza ni kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo wanazipata, ikiwa mojawapo ni baadhi ya taasisi kutumia baadhi ya majina ya taasisi nyingine kwa ajili ya kujinufaisha wao kama wao, ambalo jambo hili kwa kweli halipendezi hata katika jamii ya Kiislamu. Lakini changamoto nyingine ambayo ilizungumzwa na hasa na wao ilikuwa ni fluctuation ya rate ya dola, ambayo kwa kweli kila siku inakuwa inapanda siku hadi siku, na jambo hili wenzetu wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana wamelichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi, na kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa wiki mbili zilizopita, ambaye alituahidi upatikanaji wa dola, ambao naamini changamoto hii ya fluctuation ya rate ya dola inaweza ikapungua. Lakini kikubwa chengine ambacho tulikikuta ni kwamba kunatakiwa kuwe na maboresho makubwa hasa maeneo ya Mina na Arafa. Na mahujaji wanatakiwa waambiwe ukweli kuhusu maeneo hayo, hasa maeneo ya makazi, ambayo ukweli ni kwamba mahujaji Mina na Arafa wanapewa 1 square kilometer, ambapo hili tuliwasihi taasisi wawaambie ukweli mahujaji kwamba from the beginning wawaambie kwamba tukienda maeneo ya Mina na Arafa utalala kwenye eneo ni 1 square meter, 1 square meter ambao ni sehemu ambayo tumepewa. Nafikiri kwa ujumla hayo ndio mambo makubwa ambayo tumeyapata leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.